Hizi maiki mnafanya nini waimbaji? This is it. Hawa tutakosana. This is the day.
This is the day the Lord has made. The Lord has made.
Haijulikani. Hii ni siku Bwana ameifanya. This is the day that the Lord has made, that tuta celebrate adui wetu akiwa ameisha. In the name of Jesus. Leo anaisha. Leo kuna mtu anaondolewa adui milele. Nataka uangalie, nataka umention, nataka utazame, nataka uone Bwana akimumaliza ukijionea. Ameshikilia, ameshinda vita. Ameshikilia, amefikiria, atarudi vile Bwana anarudi, ameshinda. Leo anaisha. Aliamka Goliathi akidhania atamaliza. Atamalizia. Atamalizia. Alikuwa anafikiria hapatikani mtu, hapatikani mtu. Listen very careful. Wakati walikandamiza Samsoni, last minute aliwaua wote, zaidi ya wale alikuwa ameua akiwa hai. One day aliwamaliza wote. Nakwambia wataisha leo, ni Jumapili ya kuwamaliza. Sema amen. Ni Jumapili ya kumalizana na maadui zako, wachanganyikiwe. Daudi akasema, inuka, simama, nitetee sasa. Nimevumilia miaka mingi, nimengojea miaka mingi, nimehaibika miaka mingi, lakini nao inuka, simama, unitetee, unipiganie hizi vita vya Goliathi, unipiganie na uwezo wako. Hizi vita vya Wafilisti unipiganie kwa uwezo wako. Ninakungojea kwa mambo yangu, ninakungojea kwa mipango yangu, ninakungojea kwa ndoa yangu, ninakungojea kwa watoto wangu, ninakungojea kwa afya yangu. Leo magonjwa iishe completely. Leo pumu, pressure, leo kisukari, leo diabetes, leo iishe, leo iishe, leo iishe. In the name of Jesus. Daudi akatoa upanga wa adui. Usibebee mtu upanga, utaisha na hiyo upanga, utaisha na hiyo upanga. Daudi hakubeba upanga. Angalia, hakubebea mtu upanga Daudi. Yeye alikuwa amebeba kobeo. Ni kobeo ama ni chepeo ama ni kobeo? So alibeba hiyo kobeo, ni kobeo. Kobeo. Inaitwaje? Kikuba. Yeye hakubeba upanga. So usiwatakie wale wengine mabaya, usiwatakie mabaya, usiwapangie mabaya, usimpangie mtu mabaya, usitake mtu aone mabaya. Wacha Mungu wako adili na yeye. Sema amen. Losi Bwana akaja na ufunuo wake na mtuma malaika Gabrieli nyumbani kwao, wakatwe vichwa wao. Listen very careful. Kuna siku ya Bwana kunyamazisha maadui wako milele. Wacha nikwambie, wewe ni wa Bwana na simama na Bwana, hata kutetea, hata kuonekania, hata kunyamazishia maadui wako milele. Hata nyamazisha maadui wako milele. Hata nyamazisha maadui wako milele. Hatawanyamazisha, hatawanyamazisha, hatawanyamazisha. Imechukua miaka zaidi ya 21, 21 good years, maadui wakiongea juu ya uwanja huu. Guess what? Juzi Bwana amewanyamazisha. Tumepatiwa title deed ya uwanja huu. Wamenyamaza, wamenyamazishwa. Now Jesus Love International Church ndio the owner of this land. Na title deed niko nayo, nimeipokea, nimeipokea. Walisema hatutaendelea, walisema tufukuzwe. Tulipojenga kuna vile wamesema, unajua vile walivyosema. Oh, nasema Amenyamazisha na kutoa title deed. This property belongs to Jesus Love International Church. Sema amen. Sema hallelujah. Sema hallelujah. Sema amen. Praise the name of the Lord. Kwa sababu kuna Mungu ambaye ananyamazisha maadui. Watanyamazwa hata kwa. Tunawamalizia leo. Wametuma hizo homa, wametuma hizo magonjwa. Unajua mengine ni mapepo, magonjwa mengine ni mapepo. Wanawekeaga watu, wanawekeaga mtu. Leo tunawamaliza in the name of Jesus. Sema amen. Sema leo adui wangu, wewe wa magonjwa, kwani wewe ni magonjwa? Si useme magonjwa kingine. Sema amen. Wewe yako ni gani? Mimi nataka useme yako ni gani? Wewe adui. Waisraeli walisema wewe Mkristo unaisha. Wewe adui umeshikilia tusijenge kanisa, hatujapata pesa zetu. Unajua ni adui. Tunakumaliza na leo tunajenga. Sema amen. Sema haleluya. Inawezekana in the name of Jesus. Wewe hujui vita vyako huwa kwa namna gani. Wewe hujui vile unapigwa vita. Wewe hujui ulimwengu wa roho vile mambo inakuwa. Kuna vita, kuna adui anasimama. Lakini leo tunamaliza kwa jina la Yesu. Kwa nini? Paulo anawaambia Waefeso, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza na nguvu zake. Vaeni silaha za Bwana upate kufanya nini? Kumpinga na kumalizia adui. Don't spare them in the name of Jesus. Mwandishi wa Zaburi anasema, Bwana, na njia zao ziwe telezi. Bwana, ninaomba wapeperushwe kama makapi, wapeperushwe in the name of Leo wachanganyikiwe, leo wachanganyikiwe, leo wachanganyikiwe, leo wachanganyikiwe in the name of Jesus. Na kama hamujaelewa, juzi wamechanganyikiwa msituni, wamekamatwa na zile vitu vya kudungua gari ikiwa mbali. Yes, zile makorobosta. Bwana akatenda jambo, wakachanganyikiwa na makorobosta yao, wakanaswa. Na wale wengine wako msituni wamepanga kuchafua uchaguzi. Tunadikiria kwa jina la Yesu, wacha tuwakate kichwa leo. Ninawamalizia leo, ninawamalizia kwa Boni Forest hii mnaona, kwa Boni Forest mahali sababu tunawakata kichwa katika jina, tunawakata vichwa katika, na tunadikiria hawataharibu uchaguzi wetu, hawataharibu uchaguzi wetu kwa jina la njia zao ziwe telezi, wakwame kwa matope, wakwame kwa matope. Tunatuma matope, wakwame katika njia zao in the name of, wachanganyikiwe na wajitume polisi, sema sisi ni mahali sababu, in the name of Jesus. Wamechanganyikiwa, waende waulize njia, muone tare ndonyo nĩ thoko kwĩna meroni na nĩ thigari mathire. Inawezekana. Ngoja niwaambie upako wa Elia. Maandiko inasema ya kwamba na jeshi kubwa likamwendea. Ilipofika kwa nyumba yake, akaomba Mungu wa mbinguni. Yule mtumishi wake akababaika, akababaika, akamwambia basi maaskari tumeisha. Akamwambia wewe wacha mchezo, sisi tuna jeshi kubwa ya mbinguni, sisi tuna jeshi kubwa ya mbinguni. Kaomba Mungu wa Israeli, kamwambia Baba, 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 fungua hii ione jeshi ingine. Jamaa akafunguliwa akaona jeshi ingine. So maskari walipofika kwa hiyo nyumba, wakaambiwa kule mnatafuta ni kule mbele, njooni tuwaonyeshe njia. Wakaonyeshwa njia ya kwenda wao washikwe na wahudumiwe.
So akajipeleka kama ikono vizuri kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kule msituni ninaachilia roho ya kuchanganyikiwa, ninaachilia roho ya kuchanganyikiwa kwa Boni Forest, ninaachilia roho ya kuchanganyikiwa. Mungu kwa kinyume na Mpeketoni, Mungu kinyume na Lamu County, Mungu kinyume na nchi ya Kenya, Mungu kinyume na nchi ya Kenya, Mungu kinyume na nchi ya Kenya. Ninatuma roho ya kuchanganyikiwa, ninatuma roho ya kuchanganyikiwa, mujipeleke polisi wenyewe katika jina la